Chakula cha asubuhi kimekuwa ni chakula ambacho ni nzuri. Kama unavyoona sasa hii tuna kunywa uji pamoja na hii mandazi ambayo imetengenezwa papa hapa. So ni chakula ambacho ni kitamu, ambacho kina rutuba nyingi katika miili yetu kama Waadventista. Nimesoma ya kwamba mawasiliano ni njia moja ya kuweza kufikia wale watu ambao hatujaweza kuwafikia. So mawasiliano ina njia tofauti. Kuna mawasiliano kupitia kwa kuzungumza, kuna mawasiliano kupitia kwa njia ya vitabu, kuna mawasiliano kwa njia ya kufanya sign language, na kuna mawasiliano ambayo sasa inakuja kupitia kwa televisheni, kwa redio.
Kwa majina nafahamika kama Steven Mwanzia, natoka katika eneo la Kitengela, kanisa ni Kitengela East, katika South Nairobi, Kajiado Field. Tumbo haiwezi kuniletea shida kwa sababu hapa niko na ndizi. Ndizi yenyewe inanipa nguvu, iko na sukari, chai yenyewe pia inanipa nguvu. Kwa hiyo sina ambavyo vinaweza kunikanganya katika hali ya kiafya. Nashukuru manake nikiwa pale Kitengela, kusema kweli sijawahi kula hivi. Kwa hiyo hapa ninashukuru na ninawapongeza sana ambao wanatushughulikia upande wa jikoni, wanafanya kazi nzuri.
Tumekula unono, tumeshiba, the food was healthy. Imeaccommodate watu wengi wenye hawakuli, kila mtu vile anakula imeaccommodate. So watu kama mimi wenye hatukunywi chai, maziwa, tumepewa uji, haina sukari, mambo ni shwari. Waendelee tu hivi hivi. Alafu pia I wa encourage youths kukuja cause nime notice youths ni kidogo, wa mababa zetu ndio wengi na mama zetu, so pia youths wakuje. It's a good event.